Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Chama cha Wahariri nchini Kenya kimetia saini mkataba na Wakfu wa Teknolojia ya Kilimo wa Afrika. Ushirikiano huo unalenga kutoa mafunzo kwa wahariri na wanahabari kuhusu masuala ya bioteknolojia ya kilimo nchini Kenya, kuendeleza maudhui ya mafunzo kuhusu teknolojia ya kilimo, kujenga uwezo wa wanahabari kwa ajili ya kuripoti habari za sayansi nchini na kufundisha watafiti kuhusu kufasiri kazi ya utafiti kwa lugha ambayo kila mtu anaweza kuielewa. Zaidi ya hayo, ushirikiano huo utatoa ruzuku kwa waandishi wa habari kukuza teknolojia ya kilimo shuleni na vilevile kuwashauri wanafunzi.
Been, I would say, starved of having that knowledge and innovation to change the way agriculture is practiced and change the level of productivity that agriculture has been showing for the last many decades. Actually, you could even say centuries. And AATF came in the middle there to ensure that we take these innovative technologies from the research centers, many of them being in the shelves or not adequately distributed and brought to the farmers. Be in the middle there, take them here and bring them to the farmers.
One of the key programmatic areas of Kenya Editors Guild involves impacting the next generation of editors. We are happy that this MOU takes into consideration this focus and will center on training of editors and reporters on basic facts of agricultural biotechnology in Kenya. We also look forward to utilizing the various forums of KEG, including the annual Editors Convention and Press Club luncheons, to address topical concerns related to agricultural biotechnology in Kenya. As we proceed with today's proceedings, I would like to extend my heartfelt gratitude to AATF for their dedication and collaboration. I'm confident that our joint efforts will yield remarkable outcomes, benefiting not only our respective organizations, but also the broader society.